Tumefanikiwa kufika kwenye kanisa kama unavyoona hapa. Hili ni kanisa la mtumishi wa Mungu Matajiri, na hapa ndipo ambapo huduma yake inaendelea na mambo huwa yanafanyika maeneo hapa, na tumejionea na sehemu iko vizuri na huduma naona inaendelea mahali hapa. Mtumishi wa Mungu, kwanza hongera sana kwa huduma hii.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Hebu tueleze kwa ufupi kidogo kuhusiana na huduma hii, eneo hili hapa. Ni lini ulikuja hapa, lakini pia changamoto ilikuwaje ukilinganisha hapo mwanzo na hivi sasa, utofauti wake uko vipi? Karibu sana.
Asante. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu kwa hatua ambayo watazamaji wanaiona kwa kweli ni hatua ambayo inapendeza machoni pa watu. Lakini tukiangalia changamoto ambazo tulizozipitia mahali hapa, mimi nimefika hapa, nimeanza huduma tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu. Ina maana mpaka dakika hii tuna miezi 6. Changamoto kubwa tuliyokuwa tunapitia mahali hapa, tulianza huduma palikuwa na banda ambalo kama ni banda la video ambalo kama unavyoona lilikuwa limeishia usawa wa hapa tu kurudi nyuma. Kwa hiyo mpaka pale kwenye ukuta ndipo hilo eneo liliishia, ina maana ni mahali padogo, na hata hivyo hapakuwepo na hii simenti. Tulianzia huduma mahali hapa palikuwa panatoa chemichemi chini, mvua ikinyesha maji hayatoki. Kwa hiyo kabla ya kufanya ibada tunatoa maji tunayamwaga nje, ndio ibada inaendelea, huku tukiwa tumekunja suruali, tukiwa watu wa 5 6, tusiozidi watu 6. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu Bwana kwa sababu ndani ya miezi 6 Mungu ametutoa katika level ya kufanya ibada katika matope mpaka dakika hii. Leo hii tupo tunafanya ibada kwenye hema la mahana, hema ambalo Bwana japo hatujafikia ngazi ya bati bado, lakini kwa sasa hivi Mungu ni mwaminifu, kwa sababu tulikuwa tukinyeshewa mvua. Changamoto kubwa juu tulikuwa tunaabudia mabati yaliyotoboka. Kwa hiyo tulikuwa tuna jua likiwaka, hema lilikuwa chini joto lilikuwa linatutesa. Na pia mvua ikinyesha tulikuwa tunanyeshewa. Kwa hiyo ni neema ambayo Bwana tunamshukuru Mungu sababu ametuvusha katika changamoto hizo. Ndani ya miezi 6 Bwana amefanya mahali hapa. Hakika ndio ninaona ahadi zake alizoniahidi wakati nimefika hapa Morogoro. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa hatua hii chache ya mwanzo ambayo Mungu ametufikisha.
Na eneo hili kama eneo hili ni lako mwenyewe, umeweza kupata kununua mahali hapa ama una hudumu hapa kwa utaratibu upi?
Hapa mimi nina hudumu, ili eneo ni la mtumishi wa Mungu kama nilivyoeleza hapo awali kwamba yuko bibi mmoja, ni kama bibi yangu, ni kama mama yangu, ni ndo kila kitu, kwa sababu ndio bibi ambaye pekee alionyesha upendo wa kipekee kunipokea wakati mimi Mungu ananielekeza kutoka Msamvu kufika Msamvu stendi kufika mahali hapa. Kwa hiyo yeye alitoa ili eneo kama sadaka ili tuabudu mahali hapa. Kwa hiyo eneo hili tunaabudu, hatulipi gharama zozote. Ni Mungu ni mwaminifu, alimtumia huyu bibi, kwa hiyo tunaabudu hapa bila kulipia gharama zozote kabisa. Kikweli tuna uhitaji mkubwa sana, kwa sababu tunamsihi Mungu atupe kwanza eneo la kanisa tujenge sasa, tumjengee Mungu kanisa la nguvu, kwa sababu spidi tuliyokuwa nayo mpaka dakika hii hata mahali hapa nako ni padogo, hapatoshi. Kwa hiyo mahitaji yetu sisi tunamsihi Mungu, na hata ndugu watazamaji ambao wanatamani kuguswa, tuna uhitaji pia wa mziki. Tunatamani tumwabudu Bwana kupitia vyombo vya mziki, na pia tunatamani tumwabudu Bwana at least tuwe hata na bati huku juu, kwa sababu turubai nazo zina changamoto yake. Kwa hiyo tuna mahitaji mengi ya viti, tuna uhitaji wa vitu vingi kwa kweli. Kwa kweli tuna uhitaji kwa sababu bado ndo tunaanza huduma, na hata hivyo tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi tupo mahali pazuri. Hata sasa hivi ndugu watazamaji wanavyoona, hata mapambo kama unavyoona bado tuna uhitaji sana, kwa sababu material yetu kama unavyoona hema letu humu ndani tuzungushie vitambaa ndani kote. Tunataka tutengeneze hekalu ambalo ukiingia ndani yake kama umeingia mbinguni. Kwa hiyo tuna uhitaji wa vitu vingi sana, mtumishi wa Mungu. Changamoto kubwa ambayo inanikabili kwa kweli kuhubiri bila vyombo vya mziki, hiyo ndio changamoto kubwa sana, kwa sababu napitia wakati mgumu sana, kwa sababu hapo awali nilishazoea kuhubiri na vyombo vya mziki, lakini ndani ya miezi 6 hata namshukuru Mungu kwa hatua niliyofika ni kwa sababu tu neema ya Mungu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kwangu mimi naona ni changamoto, kwa sababu nahubiri kwa kutumia nguvu zaidi kuliko kwa kutumia ufahamu na akili. Kwa ninatumia nguvu sana katika kuhubiri. Inaniforce nihubiri hata huko majirani wasikie kwa kutumia sauti, lakini ingekuwa ni vyombo vya muziki, ina maana ni rahisi watu wangekuwa wanaisikia Injili, hata Msamvu stand huko watu wanaisikia Injili, hata Mafisa huko watu wanasikia Injili, Mwembe Songo, hata wapi wanasikia Injili. Kwa kweli changamoto yangu kubwa ni hiyo, mtumishi wa Mungu.
Okay. Na kwa sasa hivi una washirika kama wangapi?
Kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu tuna washirika wengi. Kwa sasa tupo kwenye 40, tunakimbiza 40 kwenda 50. Tunamtukuza Bwana kwa kweli kuhusu hilo. Na kwa wale ambao wanaohitaji kufika mahali hapa, kama unatokea mkoani, mkoa wowote Tanzania, iwe ni nje ya nchi, ina maana ukifika Tanzania wewe waambie nataka nifike Morogoro Msamvu stand. Ukifika Morogoro stand, ina maana kama ukishachukua mawasiliano yangu mimi, ukifika tu Msamvu stand sio mbali, ni mita 200 tu. Naweza nikatuma mtu au mimi mwenyewe naweza nikaja nikakupokea na nikakufanyia huduma. Na hata kama unatoka mbali unaweza ukanijulisha, hatukosi pa kulala, hatukosi pa kula, utakula, utalala, na Bwana kile ambacho Bwana atakuwa amenipa kusema nawe kukusaidia kwa namna ambayo Bwana amenijalia, nitakusaidia. Kwa hiyo mahali hapa sisi hatujaweka mpaka, ni huduma ya kuinua vipawa mataifa yote. Kwa hiyo sikuwekewa mpaka, ninasaidia watu wote, iwe ni wamama, wa baba, dini zote. Kwa hiyo ninawakaribisha sana Morogoro. Ukifika tu Msamvu stand, kupitia mawasiliano yangu mimi ya simu, ukipiga tu namba hiyo ya simu, Bwana ana mimi, Bwana atanisukuma nami nitakufuata kupitia hiyo simu. Msamvu stand nitakuleta mpaka hapa kanisani. Unaweza ukapiga simu, unahitaji kufika, karibu sana Morogoro. Kwa yule mwenyeji wa Morogoro na mipaka yake, kama unatokea njia ya Dodoma au tuseme unapanda toka njia ya Mkundi au Kionda, unapanda magari yanayoenda mjini, unamwambia nishushe kituo kinachoitwa Madawa. Ukishuka Madawa unaweza ukaulizia kiwanda cha mikate kinaitwa cha Bekali, kiwanda cha mikate cha Bekali. Ukifika hapo Bekali waambie naomba nielekeze kanisa jipya ambalo lipo nyuma ya hilo jengo lenu, watakuelekeza mpaka hapa. Na mtaa huu unaitwa mtaa wa Magodoro. Ukiuliza kanisa jipya ambalo lipo kwenye huu mtaa, wanakuleta mpaka mahali hapa. Na wale ambao wanaotokea Nane Nane nao pia hivyo hivyo wanashukia kituo kinaitwa Madawa. Ila kwa wale wanaotokea mjini, wao watashukia kituo kinaitwa Komoa. Ukishuka Komoa unavuka barabara, unarudi mpaka stendi ya Madawa. Ukifika hapa Madawa unauliza kiwanda cha mikate cha Bekali kiko wapi. Ukikishakipata unasema naulizia nyuma ya hapa nimeambiwa kuna kanisa jipya. Kwa hiyo wao wanakuelekeza vizuri kabisa na wala hatapotea katika hilo. Amen.